Ndugu zangu katika Kristo, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni katika tafakari ya Dominika ya 18 ya mwaka C wa Kanisa. Wazo letu la leo, angalia leo kwa jicho la kesho. Angalia leo kwa jicho la kesho. Hilo ndilo wazo litakalotuongoza katika masomo yote tutakayosikia katika tafakari ya Dominika hii ya 18 ya mwaka C wa Kanisa. Masomo yetu, somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Mhubiri, ile sura ya kwanza aya ya 2 na ile sura ya pili aya ya 21 mpaka 23. Somo la pili linatoka waraka wa Mtume Paulo kwa Kolosai, ile sura ya 3 aya ya kwanza hadi ya 5 na ile aya ya 9 hadi ya 11. Injili inatoka Injili ya Luka, ile sura ya 12 aya ya 13 hadi ya 21. Ili kuweza kuelewa vizuri masomo yetu, nitaanza kwa simulizi moja ambayo itakuongoza katika tafakari ya Dominika hii ya 18 ya mwaka C wa Kanisa. Kati ya mtu mashuhuri katika utawala wa Kirumi alikuwa ni mfalme mmoja aliyejulikana kama Alexander Mkuu au Alexander the Great. Huyu ni mmoja ya watawala maarufu wa dola ya Kirumi. Yeye alijulikana kwa Kirumi kama Alexandros. Alitawala baada ya utawala wa baba yake Filipo wa pili, na huyu alikuwa ni mfalme aliyetawala akiwa kijana mdogo sana, akiwa na miaka tu 20 aliingia katika utawala wa dola ya Kirumi. Alitawala kwa muda wa miaka 12 tu, ilikuwa ni mwaka 356 na alitawala mpaka mwaka 323 kabla ya Yesu Kristo. Alifariki akiwa na miaka 32. Alifanya makubwa mengi sana, alifanya makuu mengi katika dola ya Kirumi ambayo yanakumbukwa mpaka sasa hivi, lakini hatuna haja ya kuchambua makubwa aliyoyafanya, ila kikubwa ni kutaka kujua kumbukumbu aliyoiacha katika mioyo ya watu, hasa katika maneno yake aliyoyatoa kabla ya kufa. Akiwa katika kitanda cha mauti alisema, naomba ninukuu ili muweze kuelewa: naomba mambo makuu matatu yafanyike wakati jeneza langu linapelekwa makaburini. Yeye alisema mambo yenyewe ni yapi? Alisema, mikono yangu iwe nje ya jeneza, madaktari bingwa wabebe jeneza langu, mali zangu dhahabu, almasi vimwagwe njiani na vitawanywe katika njia ambayo jeneza langu litapita, na watu wavikanyage wakiwa wanaelekea kunizika huko makaburini. Maneno haya yaliwashutua wengi. Watu wakamuuliza mfalme, kwa nini unasema haya yote? Kwa nini unataka maziko yako yafanyike namna hii? Akasema hivi, mikono yangu iwe nje ya jeneza ili kuonyesha ulimwengu kuwa tulikuja mikono mitupu, tutaondoka mikono mitupu. Mikono yetu itanyooshwa katika kuta za jeneza, au itawekwa juu ya vifua vyetu au juu ya matumbo yetu tukiwa tumelala katika kitanda cha mauti. Kwa hiyo mikono ikae nje kuonyesha tulikuja mikono mitupu, tutaondoka mikono mitupu. Watu wakamuuliza, ehe, kingine, kwa nini madaktari wabebe? Akasema, wakati kifo kikifika, hakuna daktari yoyote bingwa mwenye utaalamu wa namna yoyote atakayeweza kukuokoa. Wengi watakuangalia tu na watakusindikiza kwa macho na mioyo yao, lakini hakuna atakayeweza kuzuia dhidi ya kifo. Nataka watu wajifunze hivyo. Watu walishtuka sana baada ya kusikia mfalme anasema hivyo. Wakamuuliza, kwa nini sasa unataka dhahabu, almasi vimwagwe njiani? Akasema, kifo kikifika, utatambua kuwa mali zote ulizozigombania, ulizopambana, utaziacha. Zitachukuliwa, zitagawanywa na zitatapanywa na watu wengine. Ulikuja mtupu, utaondoka mtupu. Wakamuuliza, hayo tu nataka kutuambia? Huyu Alexandros Akasema, naomba utambue kuwa ardhi uliyoikanyaga kwa madaa itakuwa ni paa lako, udongo uliotembea kwa madaa juu yake utakufunika. Na hapo ndipo utagundua hauna cha kujivunia chochote katika ulimwengu huu. Watu wakasema, mfalme, tumekuelewa, na akazikwa. Na alizikwa hivi alivyotaka. Ndugu yangu, mfalme katika simulizi yake, katika matashi yake, alihamasisha sana watu kuangalia leo kwa jicho la kesho. Na ndio maana wazo kuu, angalia leo kwa jicho la kesho. Somo la kwanza kama nilivyosema linatoka kitabu cha Mhubiri, ile sura ya kwanza aya ya pili na ile sura ya pili aya ya 21 mpaka 23. Je, wazo hili linapata mizizi yake wapi? Naomba nikwambie, hiki ni kitabu hiki cha Mhubiri ambacho ni maarufu sana. Ni kitabu ambacho kinasemekana kiliandikwa kati ya karne ya 5 hadi karne ya 3 kabla ya Yesu Kristo. Kinahusianishwa kwa sababu ya hekima zake na Mfalme Suleimani. Lakini wengine wanasema hapana. Mwandishi wa kitabu hiki inawezekana alikuwa ni mhubiri aliyekuwa anahubiri na anafundisha hekima, Koheleti, aliyekuwa anafundisha watu wakiwa wamekutanika eklesia. Kwa hiyo alikuwa anatoa hekima ambazo zingesaidia watu kuishi vizuri katika ulimwengu huu unaopita. Kitabu hiki akisisitizi sana juu ya Mungu. Mara nyingi linamuita kwa hili jina la jumla Elohim, kwa sababu kitabu hiki kina falsafa kubwa ya maisha. Kinachambua nini kiini cha maisha, ni namna gani watu waishi katika ulimwengu huu unaopita. Kikubwa, Mhubiri haikusudiwi kutumika kama jina la mtu katika kitabu hiki, bali ni kueleza madaraka, shughuli au kazi ambazo mtu huyu alikuwa anazifanya. Mhubiri sasa katika kitabu hiki anatoa mang'amuzi yake na uzoefu wake juu ya maisha. Anasisitiza sana mhubiri kuwa tuwe na hekima sana tunapoishi katika ulimwengu, tuwe na akili sana tunapoishi katika ulimwengu. Utasoma msisitizo wake katika kitabu chake cha Mhubiri sura ya 2 aya ya 13 mpaka ya 17, au ile sura ya 7 aya ya kwanza mpaka ile aya ya 12. Anasisitiza hekima hiyo itakusaidia kujua maana halisi ya maisha. Mhubiri anasisitiza akili yetu tuiweke katika wakati ujao. Anasema tukiweka katika mali, tukiweka akili yetu katika vitu tulivyovikusanya katika ulimwengu huu, huo ni ubatili mtupu. Kwa Kiebrania wanaita hevel, yaani ni kama breath, ni hewa tupu, ni kama vepa, haina maana, ni ubatili mtupu. Akili yetu ikijikita katika ulimwengu huu, akili yetu ikijikita katika mali ambayo tunazikusanya, ni ubatili mtupu. Mhubiri anasisitiza katika somo tulilosikia leo, tunafanya kazi, tunajituma sana, ila tusisahau kuwa kazi zetu, juhudi zetu, vyeo vyetu, ipo siku vitaisha, ipo siku vitapita. Anasema tusijisahaulishe, ipo siku ya huzuni itakuja mbele. Anasema tuishi vizuri na watu, tuishi kwa upendo na watu, maana hizi kazi tutaziacha, vyeo tutaziacha na nguvu zitaisha. Haya magari tunayoyapanda, itafika wakati tutakosa nguvu za kupanda hayo magari. Hivi viti vya kuzunguka tunavyovikalia, itafika wakati wa huzuni ambapo migongo yetu haiwezi tena kukaa, inataka kulala. Kwa hiyo katika shughuli zetu tutambue kuna nyakati za huzuni zinakuja mbele, tuishi vema. Ipo siku sasa lazima tuwe makini, nimesema tutumie akili sana. Ipo siku huzuni na machozi tunayosababisha kwa wengine kwa sababu ya kazi au vyeo vyetu yatakuwa yetu. Wanasema what goes around comes around. Tunachotoa ndicho tutakachopokea. Ipo siku wanaita hii ni karma. Kile tulichokipanda katika kazi zetu, kile tulichokipanda katika madaraka yetu, kile tulichokipanda katika juhudi zetu ndicho tutakachovuna. Wahenga wanasema cheo ni koti la kuazima, hivyo ukipewa usitembee nalo kwa mikogo. Mhubiri anasisitiza kuwa na hekima sana unapokuwa katika ofisi, kuwa na hekima sana unapokuwa katika kazi, kuwa na hekima sana unapokuwa na madaraka, kuwa na hekima sana unapokuwa na cheo, kwa sababu kuna nyakati za huzuni zinakuja mbele yako. Omba sana nyakati hizo zikukute ukiwa na kumbukumbu zenye furaha katika maisha ya watu. Somo la pili linatoka waraka Mtume Paulo kwa Wakolosai, ile sura ya 3 aya ya 1 mpaka ya 5 na ile aya ya 9 mpaka ya 11. Ndugu zangu, hii haimaanishi kwamba hata kidogo tusifanye kazi, kwamba tusiwe na vyeo, tusiwe na madaraka, tusiwe na mali, tusiwe na chochote kile, bali tuangalie leo kwa jicho la kesho. Maandiko yanasema asiyetaka kufanya kazi na kula na asile. Waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Tesalonike ile sura ya 3 aya ya 10. Au tusipate vyeo? Hapana. Tuwe na vyeo, ni haki yetu. Au tusimiliki mali? Hapana. Mali hizo tumesali, tumepambana, tumesoma ili tuzipate. Lakini tatizo ni nini sasa? Cha muhimu, akili yetu itutume kwamba akili hii tusiiwekeze katika mali hizi. Akili yetu tusiwekeze katika koti hili la kuazima. Akili yetu tusiwekeze katika ubatili. Paulo anasisitiza katika somo la leo kwamba akili yetu tuiwekeze kwake yeye aliye juu, kwa sababu kwa ubatizo tulikufa na kufa pamoja na Kristo. Sisi si watu tena wa ulimwengu huu. Anatukumbusha Paulo, dunia ni adaa hii. Tukiweka akili zetu katika ulimwengu huu, tutaanguka katika uasherati, katika uchafu, katika tamaa mbaya, katika mawazo mabaya na kutamani. Tutaanguka vile vile katika kuabudu vitu, mali na vyeo. Hivi ndio Paulo anasisitiza vitakuwa ndivyo visanamu vyetu, na mtu akivigusa hivi visanamu tunaweza tukamjeruhi au tukamfanya vibaya, yaani tukapambana, hata saa nyingine tukasahau maisha ya watu kwa sababu ya hivi visanamu. Yaani tukasahau hata saa nyingine tukamsahau Mungu kwa sababu ya hivi visanamu. Hivyo tuwe makini sana pale tunapopata vyeo, tunapopata mali, tunapopata uwezo fulani au madaraka fulani. Tumiliki, tuwe na vyeo, lakini akili yetu iwaze kesho. Akili yetu iwaze kesho. Na mfano huu wa kuwaza kesho tunausikia wapi? Tunausikia katika somo la Injili. Injili ya Luka ile sura ya 12 aya ya 13 mpaka 21. Ni injili ambayo tumezoea sana. Ni injili ambayo ukiisikia watu wanasema naam. Mara nyingi tunaita injili ya mfano wa tajiri mpumbavu au the rich fool. Huyu tajiri alikuwa na kila kitu ambacho si vibaya kabisa. Alikuwa na shamba vizuri kabisa, alilima kwa ustadi, ni vizuri kabisa, akapata mazao mengi, ni kitu kizuri kabisa. Alikuwa na ghala kubwa na zuri, ni kitu kizuri kabisa. Na akawaza kwamba baada ya mazao kuongezeka abomoe, ajenge ghala kubwa. Sio kitu kibaya, sio kitu kibaya, ni kitu kizuri. Je, tatizo tunaweza tukajiuliza linatoka wapi? Tatizo ni katika ghala aliamini ataweka nafaka yake na vitu vyake vyote kwa ajili yake. Yaani ni katika ghala aliamini kwamba naweka kila kitu changu hapa, naweka nafsi yangu na kila kitu. Hilo lilikuwa tatizo la kwanza. Tatizo la pili, alijiambia, e nafsi yangu, una kila kitu, sasa kula, kunywa, ponda maisha. Manake maisha yake hakufikiria kesho, alifikiria leo. Ndio maana wazo, angalia leo kwa jicho la kesho. Hakuwaza kuna Mungu aliyempa akili na utashi na nguvu ya kupata hayo yote.
Kitabu cha Kumbukumbu la Torati ile sura ya 8 aya ya 18. Hakuwaza kuwa maisha yake, roho yake ni amana tu aliyowekewa yeye. Kuna mtu mwenye mamlaka makubwa juu yake ambaye ipo siku atachukua roho yake. Waraka Mtume Paulo kwa Warumi ile sura ya 11 aya ya 36. Alisahau kauli ile ya Yesu anayosema, jiwekeeni hazina yenu mbinguni, ambako nondo na kutu haviwezi kuharibu wala weza waingii wakaiba. Maana kumbuka hii kauli ya Yesu anayosema, maana pale ilipo hazina yako ndipo pia utakapokuwa moyo wako. Pale ilipo hazina yako ndipo patakapokuwa na moyo wako. Injili ya Mathayo ile sura ya 6 aya ya 20. Kwa hiyo huyu moyo wake ulikuwepo katika ghala, akili yake ilikuwa katika ghala. Kristu anauliza maswali ambayo anataka mimi na wewe tujiulize. Haya ni maswali muhimu. Hivi wewe mwenye cheo, mwenye mali, mwenye kila kitu ambayo umekusanya kama huyu mtu, si vibaya, lakini je, unajiuliza hivi, unajua kuwa ipo siku Mungu atataka roho yako? Hivi unajiuliza hivi vitu vyote ulivyokusanya vitakuwa vya nani? Ulishawahi kufikiria kitu kama hicho? Ni maswali ambayo yanaweza kutuondolea furaha wakati fulani. Ni maswali ambayo yanaweza kutufanya tukawa na huzuni. Lakini maswali ambayo nataka tuangalie leo kwa jicho la kesho. Ukiwa na wazo hilo, naomba tafakari mawazo makuu madogo mawili ambayo yatatusaidia katika Dominika hii. Mwambie jirani yako kuwa macho. Kuwa macho. Kuwa macho. Naomba nikwambie kitu cha muhimu leo. Tamaa ya kujilimbikizia, kukusanya, kumiliki, kuwa na mali na vitu ipo ndani kabisa mwa asili ya binadamu. Ni asili ya mwanadamu na ni hulka yake kukusanya vitu na kujilimbikizia. Kuna asili ya umimi katika mwanadamu. Kuna asili ya kutaka kila kitu katika mwanadamu. Hii ni kwa sababu gani? Ni kutokana na sababu kuwa mwanadamu aliumbwa na visivyotosha, na Mungu akataka afanye hivi ambavyo havitoshe vitoshe. Ili uweze kuelewa, naomba nikwambie, mwanadamu huyu alipoumbwa akukuta viti, akukuta meza, akukuta mabenchi, akukuta magari, akukuta majumba, lakini alipewa akili ya kutengeneza au ya kupata vyote kutoka katika asili au nature. Kwa hiyo mwanadamu akaanza kutumia akili na utashi na kuchukua vyote kutoka katika nature. Mungu alimpa hiyo akili. Tatizo, baada ya mwanadamu huyu kupata alichokuwa anahitaji, mwanadamu alijikuta anatumbukia katika tamaa ya kupata zaidi na zaidi. Mwisho akajikuta anatumbukia katika shimo la kutoridhika. Akajikuta anatumbukia katika shimo la kusahau wengine na umimi zaidi. Mbaya zaidi, mwanasaikolojia mmoja anaitwa Erich Fromm anasema katika kitabu chake cha To Have or To Be, binadamu huyu sasa alijikuta amenaswa katika mtego wa kuwa na badala ya kuwa. Mwanadamu huyu baadaye alijikuta anatumbukia katika mtego wa kuwa na badala ya kuwa. Ndio maana nasema kuwa macho ili usitumbukie katika mtego huu ambao hata huyu tajiri alijiweka. Huyu tajiri tuliyemsikia katika Injili aliinasa katika huu mtego wa kuwa na, yani kuwa na, kuwa na badala ya kuwa. Mtego huu naomba niwaambie, umewafanya wengi kuamini kuwa bila kuwa na wao si lolote, si chochote mbele ya Mungu. Mtego huu umewafanya watu waamini bila kuwa na pesa wao si lolote, si chochote. Bila kuwa na mali wao si chochote mbele ya watu. Bila kuwa na cheo wao si lolote. Bila kuwa na gari yeye si chochote. Bila kuwa na nyumba ya kifahari yeye si chochote. Bila kuwa na mume mwenye pesa yeye si chochote. Bila kuwa na mke mwenye pesa yeye si chochote. Bila kuwa na uhusiano na mtu mwenye mamlaka serikalini, ofisini au kwenye taasisi Anaamini yeye si lolote, si chochote. Naomba nikwambie ukweli, dunia ya leo kuna watu wanaishi maisha feki ili tu waonekane nao kuwa ni watu. Kuna watu wanakula hoteli za kifahari, kuna watu wanasafiri kwenda Dubai, kuna watu wanapanda usafiri wa gharama, wanapiga picha na watu maarufu kwa sababu wanaamini kuwa na ndiyo sehemu ya maisha yao. Maisha yao yanazidi mishahara yao, maisha yao yanazidi kipato chao, maisha yao yanazidi uwezo wao halisi. Kuwa macho, usinaswe katika huu mtego. Kuna watu leo hawawezi kuwatambulisha wazazi wao hadharani kwa sababu wamewatelekeza. Wanaamini kuwa na uhusiano na watu wa hadhi ya chini unawashusha wao. Wazazi wao wanaamini si kitu. Wao kuwa na watu wa hadhi fulani ndiyo sehemu yao ya maisha. Hawawezi hata kuwatambulisha ndugu zao hadharani. Hawawezi kuwatambulisha hawa ndugu zao wa damu kwa watu wengine, kwa sababu wanaamini wana ndugu wa aina fulani huko wanakoishi, wana ndugu wa aina fulani ambao wanastahili kutambulishwa. Kuna watu ukiwaambia leo twende kwenu wanakataa, kwa sababu mjini wao wanaamini kuwa na nyumba nzuri ukasahau nyumbani ndiyo maisha. Wanaishi katika nyumba za kupanga, nyumbani kwao hawajajenga. Wanaamini kuwa na nyumba ya kifahari mjini ukapangisha ndiyo maisha. Kuwa macho, usinaswe katika huu mtego wa kutaka kuwa na, kuwa na, kuwa na, kuwa na. Naomba niwaambie, kuna watu sasa mbaya zaidi wamepoteza mpaka uhusiano, wanalia hawajaolewa au hawajaoa kwa sababu mahusiano yao yalikuwa yanaamini katika kuwa na mtu mwenye pesa. Walipokutana na mtu wa kawaida ambaye Mungu angemuinua baadaye, wao walimdharau na kumwacha. Wamejikita katika kuwa na tajiri fulani, sasa hivi wanalia. Dunia leo kuna watu wanauana kwa ajili ya kupata cheo au nyadhifa fulani. Kuwa na, kuna watu wanarogana, kuna watu wanachongeana, kuna watu wanasingiziana, wanasimangana, wanaumizana kwa sababu ya kuwa na cheo fulani, kukalia kiti fulani, bila kujua hivi vyeo ni ubatili mtupu, ni vya muda tu, vinapita. Na hicho cheo yawezekana hata asikae katika hicho kiti, yawezekana hata asipate matunda ya hicho kiti anachokigombania, lakini kwa sababu ya kuwa na, anaumiza watu wengine. Kuwa macho, usinaswe katika huu mtego wa kuwa na. Kuwa macho. Alisema Lord Acton, huyu mwanasaikolojia mkubwa, mamlaka zina tabia ya kuumiza. Mamlaka za juu zaidi zina tabia ya kuumiza zaidi. Wengi wanapotaka madaraka, kuwa na, wana tabia ya kuumiza zaidi. Kuwa macho. Nikuombe leo, kuwa macho, kuwa macho. Kumiliki, kuwa na vyeo, kuwa na madaraka si mbaya, lakini kuwa macho, kwa sababu hii kuwa na kunaweza kukapelekea kubaya. Ndugu zangu, naomba niwaambie, tunaishi katika ulimwengu ambao shetani amewadanganya watu kwamba ukiwa na pesa, ukiwa na mali, ukiwa na cheo uko salama. Yaani kuwa na uko salama. Ukiwa na vitu utapata maumivu, utapata majonzi, utapata shida. Nafsi yako itakula kushiba na kufurahi. Kuwa macho, usinaswe katika mtego huu wa shetani. Na kuomba nikwambie tena, tunaishi katika ulimwengu ambao utu wa mtu unapimwa kwa mafanikio na si utu wake, kitu ambacho kimefanya wengi kuishi kwa hofu, mashaka, majonzi pale mafanikio yanapochelewa, kwa sababu wanaamini kuwa na ndiko kunakowaelezea utu wao. Pale ndoa inapochelewa, pale kazi inapochelewa, pale ujenzi unapochelewa, pale biashara inapochelewa, pale majibu ya sala yanapochelewa, watu wanachanganyikiwa na mwacha Mungu, kwa sababu akili yao imewekwa katika vitu, akili yao imewekwa katika kuwa na.
Nikuombe usinaswe katika huu mtego wa kuwa na kuwa macho. Usipokuwa makini, utafanya vitu au kitu ambacho kitakupelekea ujute baadaye. Hakuna mafanikio ya haraka, hakuna pesa ya haraka. Mafanikio unayoyaona yana siri nyingi. Wazee wanajua, watu wazima wanaelewa. Kuwa macho sana sana, usinaswe katika mtego wa kuwa na. Mwisho ukaamini kwamba ulimwengu ni wa kuishi hapa tu, maisha ni hapa tu, ukala, kunywa na kufurahi, ukasahau maisha ya mbele. Angalia leo kwa jicho la kesho. Hii itakusaidia usinaswe katika mtego wa kuwa na. Kuwa macho. Wazo la pili, ukibarikiwa kumbuka. Wazo la pili, ukibarikiwa kumbuka. Ndugu zangu, naomba niwaambie, kuwa na mali, kuwa na cheo, utajiri si mbaya. Nasisitiza sana, Mungu ametupa akili, ametupa utashi, tuvitafute hivi viweze kutusaidia katika ulimwengu huu. Si mbaya. Nimeona umaskini uliowafanya wengi. Umaskini ni mbaya sana na si kitu cha kuomba katika safari yako ya maisha. Omba Mungu akutajirishe, omba Mungu akupe akili ya kupambana na kufikia pale unapopatamani. Si mbaya. Si mbaya kuwa na ghala, kuwa na mali, kuwa na magari, kuwa na majumba, si kitu kibaya. Ila ukibarikiwa kumbuka. Hiki ndicho yule tajiri alichosahau. Ukibarikiwa kumbuka. Tajiri alisahau akanaswa katika mtego wa kuwa na. Ila wewe ukibarikiwa, ndio maana nasema ukibarikiwa kumbuka. Kumbuka nini? Ili usinaswe katika mtego, uzidi kupata baraka tele katika kila ambacho Mungu amekubariki. Kwanza usisahau kushukuru. Kumbuka, usisahau kushukuru. Ulicho nacho inawezekana hakitoshi, unatamani makubwa. Shukuru kwa hichi kidogo. Makubwa huanza na madogo. Shukrani kwa Mungu, shukuru kwa Mungu kwa madogo ili azidi kubariki na zaidi. Tunaposhukuru kwa tulicho nacho, tunaacha kutamani sio kuwa nacho. Shukrani hufungua milango. Shukrani hugeuza hiki tulicho nacho kiweze kutosha. Shukrani hugeuza kisichotosha kitoshe, alisema Melody Beattie, huyu mwanasaikolojia maarufu sana. Tamaa hufumba macho ya baraka ulizonazo, shukrani inafungua macho. Hivyo wewe Mungu alichokubariki, japo unatamani makubwa, shukuru. Kama yule aliyekuwa na ghala angeshukuru aseme Mungu asante, ni jambo jema. Wewe Mungu aliyekubariki katika hicho ulichonacho, mshukuru. Andika kila siku baraka Mungu anayekujalia. Hesabu mema madogo madogo ambayo Mungu anakutendea. Jiangalie wewe mwenyewe kwa jicho la baraka. Piga magoti usiku, sali, omba, shukuru. Mungu atakufungulia milango zaidi na zaidi. Ukibarikiwa, usisahau kushukuru. Kumbuka kushukuru. Hili ni jambo la maana sana. Umepata cheo, shukuru. Umepata mali, shukuru. Umepata biashara, shukuru. Umepata mtoto, shukuru. Kwa sababu hicho ambacho unaona hakitoshi, kuna mtu anasali kwa ajili yake. Kuna mtu anasali ili afikie kila ambacho wewe unakiona si baraka katika safari yako ya maisha. So, wanasema hapo ambapo ulipo ni sala ya mtu. Hapo ambapo umesimama ni sala ya mtu. Vile ulivyo ni sala ya mtu. Shukuru Mungu katika hilo, nao utaona jinsi Mungu atakapofungulia milango zaidi ya baraka. Maandiko yanasema shukuruni katika kila hali, maana hayo ndiyo mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu. Waraka wa kwanza Mtume Paulo kwa Thesalonike ile sura 5 aya 18. Kwa hiyo ukibarikiwa wewe shukuru, uone jinsi Mungu atakavyofungulia milango na baraka tele. La pili, kumbuka, ishi maisha ya kawaida. Huna haja ya kujionyesha ili watu wakuthamini. Noti 10,000 ni noti tu yenye thamani ya 10,000, hata kama ikiwa chafu, hata kama watu wakikudharau, hata watu wakiona sio chochote, ila mbele ya Mungu wewe unatambua thamani yako. Wewe unajulikana, wewe unajijua mwenyewe, una kitu hiki, unamiliki hivi. Ishi maisha ya kawaida, ishi na kila mtu. Usibadilike na kudharau wengine kwa sababu Mungu amekubariki tu. Usile kunywa ukasahau watu wengine. Ishi maisha ya kawaida. Ukijishusha thamani yako haipungui. Hapo Mungu atakubariki zaidi na zaidi.
Na katika kutafuta usijishushe, katika kupata mali usijishushe. Usishushe hadhi yako. Mganga sio hadhi yako, ilizi sio hadhi yako, majungu si hadhi yako, ushirikina si hadhi yako. Ishi maisha ambayo hayatakuwa na machozi kwa watu wengine. Hapo utaona jinsi Mungu anavyofungua milango ya baraka tele. Nikwambie tena jambo lingine, jifunze kuinua wengine. Mungu akikuinua, jifunze kuinua watu wengine. Mungu akikubariki, jifunze kubariki watu wengine, ili Mungu azidi kubariki zaidi na zaidi. Unapopiga hatua, nyanyua na watu wengine katika sehemu ulipotoa miguu. Ofisini, tengeneza watu wengine wenye ujuzi kama wewe. Usionee watu wivu kwa sababu ya karama zao. Waone wengine kama zawadi na si washindani. Usiwaumize, wapende. Usiwe sababu ya watu kulia, ya watu kujuta kwa sababu wewe uko juu yao. Hayo sio maisha ambayo Kristo anayataka. Saidia maskini, shika mkono wengine, jifunze kuinua watu. Na hao watu waanzie tu katika familia yako. Mungu akikubariki, usijiangalie wewe kama baba. Mungu akikupa neema, usijiangalie wewe kama mama, bali angalia namna ya kuinua familia yako ili familia izidi kustawi. Inua ukoo wako ili ukoo wako uzidi kustawi. Inua wajuani wako ili wakukumbuke siku utakapokuwa unashuka, kwa sababu wale unaowapita ukiwa unapanda, amini usiamini, ipo siku utakutana nao wakati wa kushuka kwako. Omba Mungu wakati wa kushuka hao watu wakubebe, usije ukaanguka anguko lililo kuu zaidi. Hapo Mungu atakubariki. Ili Mungu azidi kubariki, kitu kingine, ridhika. Kuwa mtu mwenye moyo wa kuridhika, huku ukitamani makubwa. Ridhika kwa madogo, kwa sababu wewe unasema una kiatu, kuna mtu hana mguu. Unasema una chakula, kuna mtu hana hamu ya chakula. Wewe unapumua, kuna mtu analipia hiyo oxygen ambayo iko hospitalini. Paulo anasema nimejifunza kuridhika katika hali yoyote nilionayo. Nimejifunza siri ya kuridhika katika hali zote. Waraka wake kwa Wafilipi ile sura ya 4 aya 11 hadi ya 12. Siku zote sasa naomba nimalizie, ili Mungu azidi kubariki, mtegemee yeye. Ili Mungu azidi kupa neema, mtegemee yeye. Yesu anasisitiza, anasema, waangalieni ndege wa angani, hawapandi wala hawavuni wala wana ghala, lakini Baba yenu wa mbinguni huwapa chakula. Je, ninyi si wa thamani kuliko hao? Injili ya Mathayo ile sura ya 6 aya 26. Siku zote mwangalie Mungu, siku zote mtegemee yeye, siku zote yeye awe kioo chako katika mafanikio yako, nawe utaona jinsi anavyozidi kufungulia milango, neema na baraka tele. Naomba nimalizie kwa kitu ambacho kitakusaidia sana. Omba sana, omba sana. Unapofanikiwa ukumbuke kuwa ulikuja bila kitu, utaondoka bila kitu. Omba sana, omba sana, utambue kuwa ulikuja mikono mitupu, utaondoka mikono mitupu. Ishi kwa unyenyekevu mkubwa. Jifunze kuwa mnyenyekevu, hii itakusaidia. Mungu akikubariki kwa mali, magari, pesa na kila kitu, jifunze kuwa mnyenyekevu, kwa sababu una chochote kile ambacho si cha wengine katika ulimwengu huu. Naomba nikwambie, nimalizie ili uweze kuelewa. Fanya tafakari, hasa ukihudhuria misiba utagundua. Fanya tafakari unapotembelea makaburini utaelewa. Fanya tafakari unapotembelea hospitalini utagundua. Kuzaliwa kwako kulifanya na watu wengine, kuzikwa kwako kutafanywa na watu wengine. Jina lako la kwanza ulipewa na watu wengine, jina lako la mwisho utapewa na watu wengine. Jina lako la kwanza kama nilivyosema, umepewa, uliitwa na watu wengine, jina lako la mwisho utaitwa na watu wengine. Nguo zako za kwanza ulivikwa na watu wengine, nguo zako za mwisho utavikwa na watu wengine. Kutembea kwako kwa kwanza kulifanywa na watu wengine, kutembea kwako kwa mwisho kulifanywa na watu wengine. Kilio chako cha kwanza kilifanywa na watu wengine, kilio chako cha mwisho kitafanywa na watu wengine. Mali zako ulizipata kwa watu wengine, ukiondoka utaziacha kwa watu wengine. Siku zote usimsahau Mungu aliye zaidi ya vyote vingine, ili Mungu azidi kubariki sasa na hata milele. Amina. Angalia leo kwa jicho la kesho.
Mungu awabariki na watakia Dominika njema yenye amani na furaha kwa kila mmoja wetu. Tupate mali, tumiliki mali, tutumie mali, lakini tusimsahau yeye aliyetupa mali na tusahau watu wengine. Mungu azidi kukubariki. Tumsifu Yesu Kristo.